Hii ni Mtoro TV.
Na hapa tutapata mafundisho na mazingatio makubwa katika mtiririko wote. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikisha umri wa miaka 40, na hapa tunazungumzia katika mwaka 610 miladia, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkabidhi majukumu makubwa, alimkabidhi madaraka makubwa, alimkabidhi jambo zito. Jambo lenyewe ni jambo la kuufundisha ulimwengu na kuuongoza katika mstari uliokuwa sawasawa, mstari ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji wanadamu wote wawe katika mstari huo. Na hili siyo jambo jepesi, kwa sababu anawatoa watu kutoka katika maeneo ambayo wameyazoea kifikra na tamaduni, anawapeleka katika maeneo mengine wasiyoyazoea. Na ndiyo maana kulipatikana changamoto nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Wa idh akhadhna minan nabiyyin, kumbuka ewe Muhammad pale ambapo tulipochukua kutoka kwa manabii mbalimbali mithaqahum, mikataba yao, kwa maana jambo la kusambaza dini na kuongoza watu kwenda katika mstari uliokuwa sawasawa, ila dini alqayyim. Tumechukua mikataba hiyo minka, kutoka kwako, wa min Nuhi, na kutoka kwa Nabii Nuh, wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, tulichukua kwao mikataba mizito. Mkataba wenyewe ni huu, jambo la kuweza kusambaza dini ya Mwenyezi Mungu ulimwengu mzima, sio jambo jepesi. Na jambo hili ndiyo utaratibu wa kiAllah wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, tulipeleka katika kila umma, tulipeleka mtume. Tulipeleka katika kila zama, tulimpeleka mtume. Mtume yule tulimwambia awaambie watu wake, ani'budullaha wajtanibu taghut, muabuduni Allah na acheni kuabudu mashaitani. Kwa hiyo alikuwa akija mtume anaondoka, watu katikati wanapotea. Mwenyezi Mungu anamleta mtume mwingine, katikati wanapotea. Hiyo ndio ilikuwa taratibu mpaka ilipofika mwaka 610 miladia, ilikuwa ni zamu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume pia vile vile wa umma huu. Na kwa vile jambo la kulingania ililazimika jambo hili lianzie kwake mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema waandhir ashirataka alaqrabin, waonye hao watu wako wa karibu kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalazimika aingie moja kwa moja kwenda kuwalingania watu wa nyumbani kwake, lakini kwanza ilikuwa kwa siri siri.
Alienda katika hali hiyo kwa muda wa miaka 3 akilingania kwa siri siri. Alikuwa anaogopa kwanza kwanza tu kuwalingania watu kwa dhahiri, watu mapokezi yao yangalikuwa mabaya sana. Kwa hiyo akawa anaanza kwa siri siri, ili jambo lianze kutoka kidogo kidogo kidogo, ili hapo atakapofika sasa kuanza kuhitaji kulingania kwa dhahiri, watu katika masikio yao, katika vichwa vyao, jambo hili lisiwe geni sana. Baada ya kukamilika miaka 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlazimisha sasa, akamwamrisha fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, weka wazi sasa hayo ambayo tunayokuamrisha, hakuna uoga tena, na usipeleke dawa kwa siri tena, bali weka wazi, lakini utapata changamoto kwa mushirikina, wewe achana nao. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, dhihirisha haya ambayo unayoamrishwa, lakini wapuuzie mushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo sasa ndipo alipoanza kuingia katika changamoto, akawa anasukumwa sukumwa, akawa anapingwa, akawa anabughudhiwa, na wakati mwingine mpaka kupigwa na kukabwa. Inafika hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa anaswali, anakuja kubughudhiwa hapo hapo wakati anaswali, yanachukuliwa matakataka ya tumboni ya wanyama anatupiwa. Kwa nini? Kwa sababu anawatoa watu katika maeneo na fikra ambazo walizozizoea kuishi nazo na kuwapeleka katika njia ambayo wao si sahihi kwao. Mtume akaendelea kupata changamoto hizi. Ikafika hatua wale wazee wa nchi ya Maka, na ndio viongozi hapo, wakaona hamna namna, tuende kwa mlezi wake Abu Talib. Baba yake mdogo anaitwa Abu Talib. Huyu ndiyo anayemlea huyu kijana. Kwa hiyo twende tukaongee naye, ikiwezekanika amzime na haya mambo yake ambayo tata. Wakaenda kwa Abu Talib ambaye ndio mlezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtaka amstopishe mtoto wake na haya majambo. Lakini Abu Talib aling'aka, alisema hapana, hilo haliwezekani. Mimi na nyinyi kweli ni viongozi, mimi na nyinyi ni marafiki, mimi na nyinyi tunaendana katika majambo yote, lakini kwa hapa muniache kidogo. Ikabidi wazidi kumlazimisha na kumnyenganyenga, wakamwambia, wewe una ziki sana ya watoto, bila shaka tunakuona katika hali hiyo. Sasa tunakuletea kijana huyu Ammara ibn al-Walid, huyu umlee na huyu awe kijana wako na mtoto wako, lakini sisi tunataka utupe huyo Muhammad tumuue. Khudh hadha alfata waladan lak wa aslim ilaina ibna akhika linaktula, mchukue kijana huyu Ammar awe kijana wako na utupe sisi Muhammad tumuue. Abu Talib akaendelea kung'aka, akasema bisa ma tatlubun atutuni ibnakum liurabbiyahu wa utikum ibni litaktuluhu, mimi nikupeni mtoto wangu mumlee, nikupeni, munipe mtoto wenu nimlee, alafu nikupeni mtoto wangu mumuue. Hilo haliwezekani. Wakaondoka wakiwa wamefeli, lakini waliendelea kumnyenganyenga mpaka ikaonekanika wameshindwa. Ikabidi wamfate Muhammad mwenyewe moja kwa moja. We Muhammad, haya majambo nayo yatangaza ni mapya kwetu, hatujapata kuyazoea na wala kuyaona. Jambo la kutangaza kwamba kuna Mungu Badala ya miungu hii tunayoijua tangu tunazaliwa mpaka tunafikia hapa na tunapata umri mrefu, tunaneemeshwa, tunalima, tunapata mazao mengi mengi. Hivi kuna Mungu mwingine tena ukiachilia miungu hii? Hilo ni jipya. Kwa hiyo tunakuomba, tunaendelea kukuomba, achana na hayo majambo. Muhammad kwa vile ni nabii wa Mungu na kazi hii ameamrishwa na Mungu haifanye, hakuacha. Akawa anapigana nao vita kimaneno, kimajibu na hivi na hivi, almuradi jambo hili likamilike. Ikafika hatua wakasema kwamba basi tunakuacha uendelee na majambo yako, lakini kwa sharti hili moja: hiyo Qur'ani unayodai kwamba inatoka kwa Allah, kuna baadhi ya maneno yanawabughudhi miungu yetu. Kwa hiyo hayo maneno yatoe hayo, badala yake lete maneno mengine, nafasi yake yaweke pale. Kila aya inayozungumzia miungu yetu kiubaya, masanamu yetu kiubaya, toa, weka maneno yako mengine, tutakuwa tuko sawa sawa katika hilo. Mwenyezi Mungu akamshushia aya, kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Waambie Muhammad, waambie haiwezekani mimi nibadilishe hizi aya mbalimbali kwa utashi wangu. Mimi sifati isipokuwa kile ambacho anachoniambia Mungu. Haya maneno kutoka kwa Mungu, siwezi nikafanya ubadilishaji. Wakafeli. Bado hawajamuacha, wakaendelea kumfuata, wakasema basi tunakubaliana na hilo, lakini kwa sharti moja, tufanye dini mseto. Sisi tupo tayari kumwabudu Mungu wako mwaka mmoja, baada ya kukamilika mwaka wewe uwe tayari pia vile vile kuabudu miungu yetu mwaka mmoja. Na hivi ndio tutakuwa utaratibu, tutakuwa tunafanya hivyo, mwaka tunaabudu Mungu wako na mwaka mwingine wewe unamwabudu Mungu wetu, unaiabudu miungu yetu. Mwenyezi Mungu akamletea aya sura mzima mzima Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, mpaka mwisho wa sura. Wakafeli. Baada ya hapo sasa, kwa vile wameshafeli maeneo yote mawili, kwa baba yake ambaye ni mlezi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa Muhammad mwenyewe, ikawa sasa wanamporomoshea upinzani mkubwa sana ili waweze kumshinda Muhammad. Mambo mengi walimfanyia mpaka katika mwaka 622 miladia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuhama kutoka Maka na kuelekea Madina. Wakati huo alikaa pale Maka baada ya kupewa utume kwa muda wa miaka 13. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuhama kuelekea Madina kubadilisha upepo. Kule akabaki na akawa anaendelea kufanya majambo yake ya dawa pia vile vile, na kwa bahati nzuri Mungu alimpa plani kuingia katika mikataba mbalimbali na kuasisi na kuanzisha majambo mbalimbali ya kiibada. Ulipofika mwaka wa sita, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa sita Hijiria, Mtume akaingia katika mkataba wa Sulhul Hudaybiyah, yeye na Mayahudi pale Madina. Sana sana wengi walikuwa Mayahudi, ndio waliokuwa akipinzana nao sana. Katika mkataba ule wa Sulhul Hudaybiyah, miongoni mwa vipengele, kipo kipengele kinasema wasitishe mapigano, kubughudhiana kwa muda wa miaka 10. Yani Muhammad asiwaghasi wale Mayahudi na Mayahudi wasimghasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waishi katika amani. Baada ya matukio makubwa kutokea katika Sulhul Hudaybiyah ambayo ni historia yake ni pana kidogo.
Baada ya kufikia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nafasi sasa ya kujikunjua katika kutangaza dawa, kwa sababu wameshawekeana mikakati kwamba hakuna kupigana, hakuna kughasiana. Kwa hiyo Mtume akachukua nafasi hii ya kuweza kutangaza dawa kwa urahisi mkubwa. Miongoni mwa njia alizozitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliamua kuandika mabarua mbalimbali mengi, na katika mwaka huu Mtume alitengeneza muhuri maalum kwa ajili ya kuweka katika mabarua wakati anasambaza kwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo akaamua kuandika barua mbalimbali kupeleka katika madola mbalimbali yaliyokuwa jirani na Maka, anawapelekea wafalme mbalimbali. Lakini katika barua zile na katika upelekaji ule, wapo wafalme waliomkubali na kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam majibu mazuri, na wapo wengine walimkataa moja kwa moja. Miongoni mwa waliomkataa, mfalme wa Mu'ta Sham, huyo alimkataa na alimuua mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshika barua wa Mtume aliyompelekea walimuua. Lakini miongoni mwa wafalme ambao walimkubali Mtume, mfalme wa Najash, Habasha, Ethiopia, huyo alimkubali Mtume na alisilimu kabisa. Na miongoni mwa waliomkubali Mtume pia vile vile alikuwa Muqawqas, mfalme wa Misri. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpelekea barua kupitia mjumbe wake Mtume aliyokuwa anaitwa Khatib ibn Abi Baltaa. Khatib ibn Abi Baltaa alipofika kwa mfalme wa Misri Muqawqas, mfalme akaisoma barua akaielewa, lakini alileta upinzani kidogo, alianza kuleta upinzani akasema, nimesoma barua ya Muhammad na Muhammad namfahamu kwamba ni mtu wa Maka. Swali langu moja tu kwako wewe, umfikishie Muhammad, kama kweli angalikuwa nabii kweli, ameshindwaje kuwaapiza watu wake wa Maka akawaangamiza kupitia mdomo wake, kwa sababu yeye nipo karibu na Mungu kama anavyodai, mpaka ikafika hatua wamemtoa pale Maka wakampeleka Madina. Yeye ni nabii, yupo karibu na Mungu, kwa nini asiwaombee dua baya hao watu waliomkataa na kumpinga na kumpiga, mpaka ikafika hatua wakawa na nguvu wa watu wakamtoa wakampeleka Madina? Kweli huyu nabii kweli wa Mungu huyu? Khatib ibn Abi Balta anapewa swali hili, anatakiwa ajibu. Lakini Khatib alikuwa ni mtu mwenye ilmu na mwenye akili timamu. Swali kama lile akamgeuzia yeye, akasema, atashhadu anna Isa rasulullah, unaamini kwamba Isa ni mtume wa Mungu? Wao walikuwa wanaamini kwamba Isa ni mtume wa Mungu hasa. Akasema ndiyo, Isa ni mtume wa Mungu. Akasema na mimi nakuuliza swali pia vile vile, hajamuogopa. Akasema Isa na yeye ni mtume wa Mungu kama alivyokuwa huyu Muhammad, lakini tunasoma katika historia kwamba Isa alibughudhiwa na watu wake, alifukuzwa na watu wake, alinyanyaswa na watu wake, mpaka ikafika hatua walikuwa wanamkimbiza hivi kwa hivi, mshike mshike, mpaka ikafika hatua Mungu mwenyewe akaamua kushusha rehema yake na kumuhami nabii wake akampeleka mbinguni. Sasa huyu Isa na yeye ameshindwaje kuwaapiza watu wake mpaka ikafika hatua wakawa wana nguvu hawa watu wakawa wanamfukuza na kumpiga na Muqawqas akasema sadaqta, umesema kweli, anta hakim jaa min indi hakim, wewe ni mtu mwenye hikma, mwenye hikima ambaye ametoka kwa mtu mwenye hikima. Sasa nami naandika barua nampelekea Muhammad. Akaandika akasema, nilikuwa nafahamu kwamba yupo nabii kabaki atakayekuja ni nabii wa mwisho, hilo nalifahamu, Lakini sikudhania kwamba mtume huyu atatokea kwa Waarabu, hatukuzoea hivyo. Nilikuwa najua mtume huyu atatokea kwa wana wa Israeli, ndio maana nikawa na ubishi ubishi hapa. Sasa mimi na kuandikia barua hii, nafahamu hilo, lakini pia vile vile nimemkirimu mtume wako, mjumbe wako, kwa maana yule Khatib ibn Abi Balta amekirimiwa vizuri, hajanyanyaswa kama mfalme wa Mu'ta kule. Nimemkirimu mjumbe wako na nimekupa vijakazi viwili wa kabila la Qibti wa Kimisri, lakini nimekuzawadia na nyumbu utakayemtumia katika safari zako. Khatib ibn Abi Balta akarudi akiwa na vile vitu ambavyo alivyokabidhiwa na mfalme wa Misri Muqawqas. Huyu ni katika wafalme ambao walimrudishia majibu mazuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya dawa. Mwingine Hiraklu, huyu ni mfalme wa Rum. Hiraklu na yeye alimjibu pia vile vile majibu mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofikishiwa barua, akawaambia wafuasi wake, hebu nitafutieni mtu wa karibu zaidi na huyu Muhammad muniletee hapa, nataka nifanye naye mahojiano kidogo. Bahati nzuri kipindi hicho Abu Sufyan alikuwa Sham. Abu Sufyan Mkuraishi pia vile vile. Kwa hiyo akiwa na maana kwamba atakuwa anaijua vizuri historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuhoji maswali mengi zaidi ya 10. Maswali yote ilikuwa akimuhoji, akimaliza kujibu anasema sadaqta, kweli huyo ni nabii wa Mungu kweli. Kila akimuuliza anasema kweli huyo ni nabii wa Mungu kweli. Kila swali, maswali zaidi ya 10 alimuhoji yule Hiraklu, mpaka wafuasi wake yule mfalme Hiraklu wakawa wanaguna. Mfalme akasema inna hartum, hata mkiguna, huyu kweli nabii wa Mungu na huyu atakuja kutawala mpaka hapa niliposimama mimi, ufalme wake hapo utafika. Abu Sufyan yeye ni mgomvi wa Mtume, kwa hiyo akawaruhusu, wakawa wanatoka wanashuka wanaondoka zao. Abu Sufyan jambo lile likamkera sana mfalme, badala ya kuwa na ugumu, kufanya ugumu na kuwa na nguvu kwa Mtume, amekuwa laini laini. Akasema laqad ana libni abi Kabsha an yakhafahu mulku bani al-Asfar. Sasa huyu Muhammad nguvu zake zishakuwa kubwa sana, mpaka hawa wazungu tena wanamuogopa. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna siasa njema aliyoitumia na baadhi ya changamoto ambazo alizozipitia mpaka kufika kuufikisha Uislamu kutoka Mashariki ya Kati na kuenea ulimwengu mzima. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Siasa njema aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusambaza ulimwengu, katika kusambaza dawa ya Mwenyezi Mungu na baadhi ya changamoto alizozipitia katika jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna Allaha zawa liya al-ardha faraaitu masharika al-ardi wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li wa utitu al-kanzain al-ahmara wal-abyad. Mtume alisikika anasema, inna Allaha zawa liya al-ardha, Mwenyezi Mungu alinikusanyishia ardhi. Mwenyezi Mungu aliikunja ardhi ikawa ndogo, nikawa naiona hapa katika macho ya kiroho. Kwa hiyo ilivyokuwa ile ardhi naiona ipo kama hapa kiganjani, faraaitu masharika al-ardi wa magharibaha, nikaona mashariki mwa ardhi na magharibi mwa ardhi, nikawa naiona huku na huku.
Wa utitu lkanzain, na nimepewa mali mbili, al-ahmar wal abyad, nyekundu na nyeupe. Wafasiri wa hadithi wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema amepewa mali mbili, nyekundu na nyeupe, mali nyekundu anakusudia utawala wa Rumi, kwa sababu Warumi mali zao kipindi hicho walikuwa wakitumia zaidi sana dhahabu. Kwa hiyo akiwa na maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam utawala wake utafika mpaka Rumi, Ulaya. Na aliposema al-abyad, mali nyeupe, alikuwa anakusudia utawala wa Furs. Kipindi hicho Rum na Furs ndiyo alikuwa madola mawili makubwa duniani yakitawala dunia, Rum na Furs. Na wakati mwingine alikuwa anaingia katika mapigano, kipindi inashinda Rum na wakati mwingine inashinda Furs. Rum ndio wa Roma, Furs ni hawa wa Irani. Kwa hiyo akasema utawala wangu utafika maeneo yote hayo mawili, Rum utaingia na Furs, kwa maana maeneo ya Irani yote utafika utawala wangu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa sahihi kama tulivyokuwa hatuwezi tukayapinga na kuyatilia shaka. Kipindi cha Sayyidina Uthman ibn Affan ndio kipindi cha futuhat, funguzi. Uislamu unafunguliwa maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali zinafunguliwa. Uthman alimkabidhi Muawiya kuitawalia Sham. Sham kipindi hicho ndio ilikuwa miongoni mwa bezi za Rum. Muawiya akatawalia vita kupeleka Uislamu mbele bara na baharini mpaka wakafika Taflis au Tbilisi, mji mkuu wa Georgia. Hapa kuna bahari nyeusi inayotenganisha Ulaya na Asia. Walifika hapo kipindi cha Uthman ibn Affan. Na kwa upande wa Afrika alimwachia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Abdullah ibn Abi Sarh. Abdullah ibn Abi Sarh alipeleka Uislamu maeneo ya Afrika, sana sana Libya, Misri, Tunisia, Algeria, Sudan na Morocco. Kipindi hicho humo ndio ilikuwa maeneo yenye kumea, kulikuwa kuna watu wengi walipeleka Uislamu humo, lakini sio humo, tuna Uislamu uliendelea kupenya katika maeneo mbalimbali kupitia bahari. Siasa njema aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuupeleka Uislamu mbele kutoka Mashariki ya Kati mpaka kuenea dunia nzima. Kuna funzo, kuna mafundisho makubwa. Tufate siasa njema ili kuweza kwenda katika majambo yetu yaliyokuwa jana tukabili. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum Allah.
Hii ni Mtoro TV.